Bana, mambo vipi? Ni mimi Official_Dassay na leo katika kipindi chetu nipo na Real Yuzo, na ya mada iliyoko mezani ni kwa nini watu wanakosa furaha. Watu wengi wanakosa furaha licha ya kufanikiwa kifedha.
Kwanza kabisa tuondoe dhana ya kwamba pesa ndio huleta furaha au pesa inanunua furaha. Mimi huwa siamini katika hilo. Huwa naamini kwamba furaha ni namna tu mtu ambavyo ameridhika na hali yake ya kila siku. Mfano, kuna watu baadhi au tuseme wengi wao wa sasa, unakuta mtu anamiliki fedha, anamiliki gari kali, anamiliki nyumba kali, lakini maisha anayoishi yani, au ukimkuta hivi ni mtu ambaye hana amani kabisa, hana furaha hata kidogo. Nitaielezea kwa namna mbili. Kwa nini unakuta mtu ana umiliki wa kifedha lakini hana furaha? Cha kwanza nitazungumzia mfano namna ya upatikanaji wa mali au upatikanaji wa hizo pesa.
Yeah.
Huenda labda pesa yake ina masharti, labda ameenda kwa mganga akapewa masharti, bwana wewe ndugu yangu bwana, unahitaji pesa, unahitaji mali, unapaswa ulale na nyoka, sijui unanielewa eh?
Yeah.
Na unapaswa ulale chumba ambacho hakina kitanda, unalala chini.
Yaani masharti tunayopewa na mganga.
Yeah, ni masharti unayopewa.
Yeah.
So by that time wewe huwezi kuniambia unalala na nyoka usiku mzima, asubuhi utoke tu from nowhere mtaani uwe na furaha. No. Ni kitu ambacho kinaweza kikawa kinakufanya unajutia maisha yako eti kwamba ni kweli watu wanaona nina pesa au nilitamani kuwa na pesa lakini nateseka. Sasa hivi silali kwa uhuru, sifanyaje, like that thing. Namna ya pili, mtu mwingine tunachukulia labda mfano ni mwanaume. Kaamua kuharibu upande wa nyuma, kaamua kutengeneza upande wa mbele, kwamba sisi huku tunaona ana pesa lakini katoa jicho la tatu.
Yeah.
Kwa kijana hawezi kuwa na amani, anakuwaje na amani? Nakupa tu mfano mzuri. Mimi kwa experience yangu wanaume wengi wengi ambao kuta mtu anaingia anatafuta hela anapambana, sometimes ni unakuta hata mazingira yake tu amekataliwa na mwanamke. Unaona kwamba sasa mimi nipambane nipate pesa ili nimiliki mwanamke ninayemtaka.
Kwa hiyo unataka kuniambia maamuzi kama haya yanaletwa na mazingira kama haya?
Yeah, yanaletwa na mazingira kama kwamba mtu anaamua kufanya kitu fulani akiamini kwamba bwana, mimi nitapata amani mfano kwenye mahusiano yangu. Bila kuridhika kwamba sometimes tunahitaji vitu ambavyo yani unakuta mtu anahitaji mwanamke ambaye anajua sio size yake, hawezi kumiliki kulingana na kipato alichonacho. Kwa hiyo anaamua kufight kwa upande mwingine kwamba nipate pesa ili niweze kumiliki wanawake wa aina hii.
Yeah.
Kwa hiyo imetokea kama hivyo, hana uwezo tena wa kuwa na mwanamke. Lazima ajutie, lazima ajilaumu.
Na ni nini hasa kinaweza kikaleta furaha ya kweli
Kinacholeta furaha ya kweli ni,
au kitakachotoa furaha ya kweli?
mimi huwa naamini kinacholeta furaha ya kweli ni kwamba mtu kuridhika na hali yake ya maisha.
Mwenyewe, ya.
Ehe.
Kukubali maisha yake. Ya.
Na mimi nakubali half kwamba pesa sio furaha, lakini inaweza ikawa sehemu ya kuleta furaha, lakini si kwa 100%, ni kwa asilimia chache.
Kwa unataka kuniambia pesa inaweza kununua furaha au haiwezi kununua furaha?
Hapana, haiwezi kununua furaha.
Kwa nini?
Kwa sababu
Yeah.
nasema hivyo kwa sababu mimi naweza nikatumia pesa kupata kila ninachokitaka, si ndivyo eh? Kwa mfano kupata mwanamke mzuri, kupata nini nzuri. Lakini huyo mwanamke amekuja kwangu kwa namna gani? Yuzo ana pesa na mchuna pesa, basi nimemaliza. So the end of the day tufanye tu kiuhalisia. What if ukajua yule mwanamke akupenda, anapenda pesa zako? Utakuwa na furaha?
Hauwezi kuwa na furaha.
Hawezi kuwa na furaha. So mimi naamini kwamba pesa haiwezi kukuletea furaha kwenye maisha yako.
Na kwa nini kama huna pesa unakuta hauna amani?
Sasa hiyo ndio inato kutokuridhika na hali yako.
Yeah, kutokukubali nani, you know?
Kwa sababu watu mimi kuna mwana falsafa mmoja alikuwa anasema kwamba kufa maskini sio kosa. No, sorry.
Kuzaliwa maskini.
Kuzaliwa maskini sio kosa.
Yeah. Sio.
Sawa eh? Lakini kufa maskini ni kosa kubwa sana.
La kosa nini? Yeah.
Anasema hivyo kwa nini? Let's say mimi na mikono na miguu na uwezo wa kuongea kama hivi, nina yani hivyo, yani everything ninachovitendea kazi ninayo. Naweza nikatoka hapa kila siku asubuhi naondoka naenda nabeba zege, jioni napata shilingi 7,000 yangu, matumizi yangu ni 2,000, 5,000 nimesave. After 2 years nina shilingi ngapi? So nina uwezo wa kuimprove myself yani taratibu taratibu.
Kwa maisha ni wewe.
There is a lot of fursa au tuseme connections.
Maisha ni wewe lakini.
You know, so kama hivyo.
Bana, wako Official_Dassay.
Kwa hiyo
Na hii ndio Sauti ya Mtaa, endelea kutufuatilia. Tupo live kila siku.
wako Yuzo crazy.